Karibu tena katika Dira ya Magwiji. Unaendelea kututizama kutoka hapa Nairobi, na kumbuka pia unaweza kuendelea kututizama kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Na tukisonga mbele, marehemu Jenerali Francis Ogolla ametajwa kuwa mtu mnyenyekevu sana na aliyekubali makosa yake na kufanya mzaha licha ya kuwa mkuu wa majeshi. Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na pia vile vile kinara wa Azimio Raila Odinga wote walitoa simulizi za jinsi walivyotangamana na shujaa huyo, wote wakitoa taswira ya mtu ambaye Wakenya wengi hawakuijua. Gichuki Wachira na taarifa kamili.
Maagizo yake kwetu.
Ibada ya wafu kwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla ilifichua upande mwingine wa mkuu huyo kama ilivyosimuliwa na wakuu wake na marafiki wake wa karibu. Rais William Ruto alieleza jinsi mwanajeshi huyo alijitahidi kukuza uhusiano naye hata akamzawadi picha kama ishara ya urafiki.
General Ogolla represents the best of what Kenya has to offer and a patriotic citizen of Kenya with great humility.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alieleza jinsi marehemu Jenerali Ogolla alivyomshangaza kwa kumpa kadi ya siku ya kuzaliwa kwake mwezi Februari.
If you hear the Chief of Defense Forces has come without notice, you sort of panic. And I stopped the meeting. I said, let the general come in. And I said, General, what brings you here? The general was holding a big card. And he said he had come to wish me happy birthday. And I was not even aware it was my birthday.
Joel Ogolla alimtaja babake kama mtu aliyemtendea kila mtu kwa usawa, akipuuzilia mbali hadhi na kutangamana na maafisa wengine.
So pia nyinyi muko huko juu, watu ya vitambi, fuateni mwenendo ya general. So unaona ametoshea kwa sanduku vizuri, hawajafinya finya toshe vizuri.
Makamu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Charles Kahariri alitaja unyenyekevu wa jenerali na mahusiano yake ambayo alisema si ya kawaida.
But he had many friends within the security establishments, both in the region and through his engagements externally.
Marehemu jenerali atazikwa kesho nyumbani kwake kaunti ya Siaya bila jeneza, kuashiria unyenyekevu hata katika kifo. Gichuki Wachira, Darubini.